Basi bwana, nakaribisha tena msikilizaji wangu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri itwayo Soul Suspension of Love, SOL, kusimamishwa kwa upendo. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo binti Nisha, ambaye story nyuma kabisa ni kwamba mtaalamu wa kuitwa Hera ambaye alikuwa ameingia chuoni pale na kwa mara ya kwanza kabisa akajikuta moyo wake umezama kwa binti Nisha, mtoto wa kitajiri. Lakini Nisha akawa anamkataa kabisa. Wakati Nisha alikuwa anampambania kijana Baisa ambaye ni kijana wa kitajiri pia. Lakini yeye Baisa alikuwa anampambania binti Kandi, binti wa kitajiri pia. Katika mchezo mzima wa kodi hizo tatu za hatari, alikuwa ameingia kucheza mchezo huo pia ni kijana Heri ambaye anatoka katika familia ya kimaskini. Mwisho inaonekana kwamba Heri anakuwa ni hatari sana kwa Nisha, kwa anaweza kusababisha kukosa penzi lake kwa kijana Baisa, hivyo anaamua kumfanyia kitendo cha udhalilishaji mkubwa sana. Ni baada ya kumpigia simu Heri na kumuuliza nataka nini. Heri akafunga kijana watu kwamba yeye anampenda sana Nisha, amkubalie penzi lake. Akamuuliza kwamba wewe nimekukataa mara ngapi? Akasema nikataa mara mbili. Kwa nataka nikukataa mara ngapi uweze kunielewa? Akasema tu nikataa mara 100 lakini bado sitoamini. Basi akamchamba kwenye hiyo audio kwamba wewe ni maskini, unaweza kunipa chochote kile alafu bado nataka kuwa na mimi. Pambana na maisha yako. Alipomaliza kuna nini ile Nisha ni kwamba rafiki yake alikuwa na Nisha wakati akamwambia kwamba sio kumchamba huko mtu aise. Akamwambia sio kumchamba tu. Bado sijamaliza. Mbona nataka kumkomesha ili aache kabisa kuniharibia kwa Baisa. Haya maongezi nimerekodi na natuma makusudi kwenye grupu la wanachuo ili nimdhalilishe mbele za watu. Nafanya hivyo ili Baisa naye pia ajue kwamba huyu mshenzi nilishamkataa na sio mpenzi wangu. Lakini nitamdhalilisha sana na kumharibia soko handsome boy wa watu jamani. Salma, hili nifundisho kwa wapumbavu wote wakome kunifuatilia. Mtu anaona kabisa mimi sio hadhi yake alafu ananitongoza. Sikunivunjia heshima huko. Sawa, kuna tuma lini hiyo clip? Unauliza lini? Hebu washa data, ingia WhatsApp hapo utaona mzigo nimeshaweka sasa hivi tayari. Aisee, huwezi amini, Nisha alikuwa ametuma kwenye grupu la wanachuo ile maongezi yake na Heri, kisha kama ameandika ujumbe wa onyo kwa wanafunzi wengine waache kumsumbua. Kile aliwasha data na kusikiliza ile clip alibaki na mshangao hadi sauzae. Hebu washa data kwanza hapo jione mwenyewe kile ambacho kinachoendelea huko WhatsApp. Rugiko alimwambia Heri, na ambaye muda mfupi alimaliza kuongea na Nisha kwenye simu akiwa na stress ya kukataliwa kweli kweli. Heri kama shida kuingia mtandaoni katika grupu la wanachuo aisee, mapigo ya moyo yalimwenda mbio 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 Heri kwa kile ambacho alikuwa amekutana nacho huko. Kwa hakika ilikuwa ni fedheha kubwa sana kwake. Basi kama kutulia msikilizaji, tuendelee kwenye sehemu ya pili. Simulizi imetungwa na Heri Souza, Silent Killer. Inasimuliwa nami hapa director ni kutokea hapa Simulizi Mix, na kutoka katika mrejeo mfupi huo basi tupo pamoja kwenye sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni huyo. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012 tunawasiliana. Lakini S Mix Up na kunaipata kwa haraka kwa sababu sehemu ya 3 na ya 4 na ya 5 mpaka mwisho wa simulizi inapatikana huko sasa hivi. Kwa kule na kunaipata kwa haraka zaidi. Na pamoja msikilizaji, wewe nikiendelea katika sehemu ya pili, simulizi kusimamishwa kwa upendo, Suspension of Love. Tunaendelea. Kutokana na umaarufu wa Nisha, ile audio clip ilisambaa kwa wanafunzi mpaka uongozi wa chuo. Uongozi wa nidhamu na maadili pale chuo uliwaita mezani Heri na Nisha kwa ajili ya kutolea ufafanuzi juu ya ile clip, kwani ilionekana kukiuka maadili ya chuo. Ishu za kutongozana na kukataana hazikupaswa kabisa kutumwa kwenye magrupu ya wanafunzi. Nisha alipojua na uongozi alitoa sababu iliyomfanya atume ile rekodi kwenye group. Sababu aliyokuwa ameeleza ni kwamba mara kwa mara amekuwa akitongozwa na Heri na alikuwa amemkataa. Licha ya ukatili, lakini Heri hakuacha kumsumbua, hivyo ikawa ni kero kwa upande wake. Mbaya zaidi ni kwamba tayari alikuwa ameshaharibu mahusiano yake na mpenzi wake kwa sababu ya Heri. Baada ya kuona Heri akome kumfuatilia, ndipo akaamua kumrekodi kisha akametuma ile clip kwenye group ili ajue kwamba hatakiwi na aache kumsumbua. Hayo ndio yalikuwa ni maelezo ya Nisha mbele ya uongozi wa chuo. Maelezo hayo yaliibua kesi nyingine kwa Heri kutokana na jaribio la kumsumbua mwanamke. Moja kati ya sheria za chuo ni kwamba unaruhusiwa kutongoza, lakini ukikataliwa na ukaendelea kumsumbua mwenzako, basi ukifikishwa kwenye uongozi wa chuo unaweza kukutana na adhabu kali sana, ikiwemo kufukuzwa chuo.
Ilibidi Heri aombe msamaha kutokana na kosa alilokuwa alifanya kwa Nisha. Aliomba msamaha kwa uongozi wa chuo ili aweze kusamehewa kosa lake, kisha akamwomba msamaha Nisha na kuahidi kutokurudia tena kosa. Kwa kweli ilikuwa ni mara yake ya kwanza kutenda kosa, uongozi wa chuo ulimsamehe kijana huyo dhidi ya adhabu ya kufukuzwa chuo. Lakini akapewa adhabu ya kufanya usafi kwenye vibustani vya chuo kwa muda wa wiki moja na hakutakiwa kuingia darasani. Lakini pia akapewa onyo endapo kama atathubutu kurudia kosa kama lile basi hatakuwa na maisha pale chuoni. Heri alishukuru uongozi wa chuo kwa kumsamehe na pia akamwahidi Nisha mbele ya viongozi kwamba hatomsumbua tena wala kukatiza mbele yake. Mjadala ulifungwa hivyo na Heri akawa ametakiwa kuanza kutumikia adhabu yake ya kusafisha na kutunza bustani kwa muda wa wiki moja, huku akiwa na kipengele cha kutoingia darasani kwa kipindi chote hicho. Hostel. Heri alifika hostel mara baada ya kumalizika kwa kesi yake dhidi ya Nisha kule Utawala. Mtaalamu alikuwa na mawazo sana kutokana na kile ambacho kilichotokea. Alimkuta rafiki yake Rugiko akiwa anatazama movie kwenye laptop. Ujio wa Heri ulimfanya Rugiko asimamishe ile movie ili apate wasaa mzuri wa kuzungumza naye. Wadi Sauza, nipe ripoti za utawala, kesi yenu imeshaje kaka? Rugiko akamuuliza Heri. Ila akavuta pumzi ndefu kwanza, kisha akawa ameanza kumsimulia Rugiko kila kitu kilichokuwa kimejadiliwa kule utawala. Da, pole sana mwanangu. Ila hapo tushukuru kwamba hujafukuzwa chuo. Ujue kwa hiyo kesi ungefukuzwa kweli chuo. Da, amini kaka. Kiukweli nashukuru sana. Ujue nawaza kama ningefukuzwa basi kuna watu nyumbani ambao wangeumia kuliko hata mimi mwenyewe. Ila mwanangu, si unakumbuka nilikuambiaga kuhusu hawa watu watatu? Hawa watu wanaweza kukuharibia future yako man. Wewe ukifukuzwa chuo unapotea mazima kwenye ramani ya masomo. Ila hao wenzako wanatafutiwa vyuo vingine vya kusoma maana wazazi wao wana pesa. Kwa hili siwezi kabisa kukulaumu maana najua ni moto ambao umekufanya mpaka umpende Nisha na kusahau kabisa ushauri wangu. Ila kwa sasa hivi mfute Nisha kichwani mwako, kwani yule sio fungu lako kabisa. Hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana mahali ambapo moyo wako umependwa. Cool down man. Utampata mwanamke atakaye kupenda muda ukifika, sawa? Da, nimekuelewa sana vizuri kaka. Na mimi nikuhakikishie tu kwa sasa hivi nimeufunga rasmi moyo wangu dhidi ya mapenzi. Jina la Nisha nimelifuta rasmi ndani ya moyo wangu. Lakini pia kwa sasa hivi sitofungua mdomo wangu kumwambia mtoto wa mtu kwamba nampenda. Nafikiri sina chochote kinachoweza kumshawishi mwanamke anipende, ukizingatia nyumbani maskini na somo yangu imekuwa ni taabu sana. Kwa sasa nataka kurudi rasmi darasani. Nataka kuwekeza nguvu, akili na moyo wangu kwenye masomo. Sawa sana kaka, hayo ndo maneno sasa. Inabidi tuanze kusoma kweli kweli, ikibidi tufanye mapinduzi makubwa sana darasani. Kuna ule Edison rafiki yake na Baisa yule ndo amekuwa ni kinara katika darasa letu. Hata Baisa anafaulu kwa mgongo wa yule jamaa. Ni wakati wetu kaka kuingia chimbo kuanzia leo tusome, maana zimebaki wiki mbili tu za maandalizi ya kuingia kwenye test. Brother, ni swala la muda tunafikiri. Maji na mafuta yatajitenga tu. Nimekuja kusoma kwa niaba ya familia yangu hapa. Hayo yalikuwa ni maongezi kati ya Heri na Rugiko akiwa wako ndani ya chumba chao cha hostel. Stori ziliendelea mpaka walipokuwa wameamua kuzima taa na kulala. Asubuhi na mapema siku iliyofuata Heri alianza rasmi kutumikia adhabu yake huku wenzake wakielekea darasani. Kazi ya kwanza kabisa ilikuwa ni kumwagilia maua kwenye bustani zote zilizokuwa kwenye maeneo ya madarasa. Wanafunzi wenzake walimpita huku baadhi yao wakiwa na msabahi na wengine wakiwa wanapita bila hata salamu. Kila mwanafunzi alikuwa anajua mtaalamu anatumikia adhabu aliyopewa na uongozi wa chuo kutokana na kile alichokifanya kwa Nisha. Baadhi ya watu hawakuacha kuangua vicheko kutokana na ile rekodi ya sauti aliyosikika Nisha akiwa anamkataa Heri. Kwa kiasi fulani hivi ile rekodi ilimfedhesha sana Heri mbele za watu, japo kuna baadhi yao walijikuta wakiwa wanamchukia Nisha kwa udhalilishaji aliokuwa amefanya kwa mwanaume. Ni sawa, humpendi. Sasa ndo uanze kutangazia umma kwamba humpendi. Wakati ile anaendelea kumwagilia bustani, Nisha na marafiki zake walipita karibu yake akiwa anaandika darasani. Kwa jeuri na dharau waliangua vicheko kweli kweli kwa sauti ya juu kwa akiwa anamtizama Heri. Heri akatizama wale wadada kisha akawa amegeuza macho yake chini na kuendelea na shughuli yake ya umwagiliaji. Nisha na marafiki zake walipita na kwenda darasani ambako tayari mwalimu alikuwa ameshaingia. Zoezi la umwagiliaji bustani likaendelea na dakika chache baadaye alimaliza kumwagilia vitalu vyote, maana alianza kazi asubuhi na mapema sana. Baada ya kumaliza zoezi la kumwagilia, kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni kwenda kufyeka nyasi kwenye vitalu vilivyopo nyuma ya majengo ya hostel.
Kabla hajatoka eneo lile, alitupa macho yake njiani akamwona mwanadada Kandi akiwa anatembea haraka haraka kuelekea darasani. Huyu Sierra mbona leo amechelewa sana hivi jamani? Akajiuliza moyoni swali hilo huku akiwa anamtizama Kandi alikuwa amechelewa kwenda kwenye vipindi. Mtaalamu hakutaka hata kumjadili sana mtoto wa kike huyo, akawa amekusanya zana zake za kazi kisha akaanza kupiga hatua kuelekea hosteli kwa ajili ya kwenda kufyeka nyasi na kusafisha mazingira ya nje kwa ujumla. Alipofika njiani, mapigo ya moyo yake yalishtuka baada ya kuona simu kubwa ikiwa pembezoni mwa njia. Hii si ni simu hii. Na tena amedondosha. Heri alijisemea mwenyewe maneno hayo huku akiwa anatazama ile simu. Alitazama huku na kule lakini hakufanikiwa kumuona mtu karibu yake. Ikabidi aokote ile simu kisha akawa ametazama kwa umakini zaidi ili kuona kama kuna picha kwenye simu mbele ya kioo. Kwa bahati mbaya hakukuwa na picha ya mhusika. Hivyo mtaalamu hakutambua kwamba ni simu ya nani. Kama amepata hofu nyingine baada ya kuhisi pengine ulikuwa ni mtego wa kumuondoa mazima pale chuoni. Alijaribu kutazama huku na kule lakini hakufanikiwa kumuona mwanafunzi yeyote yule eneo lile. Ilikuwa ni simu kubwa yenye thamani ya 500,000 ya Kitanzania. Alichokifanya Heri ni kuweka mfukoni ile simu kisha kama elekea zake kwenye kazi yake. Upande wa pili, Kandi alifanikiwa kuingia darasani japo alikuwa amechelewa kama dakika 20 hivi. Baada ya kuketi kwenye kiti aliweka vitu vyake juu ya meza na ndipo alipogundua kuna kitu kimoja kilikosekana. Mapigo ya moyo yakamwenda mbio baada ya kugundua kwamba simu yake haikuwepo kwenye mkoba wake. Alikumbuka wakati anatoka hostel alikuwa amechukua, hivyo alijua kivyovyote vile itakuwa ameidondosha njiani. Leila, simu yangu. Simu yake imefanya tena Kandi. Nimedondosha simu yangu Leila. Umedondosha wapi tena? Subiri nakuja. Bila kupoteza muda Kandi akawa amechomoka darasani bila kuomba ruhusa kwa mwalimu. Mwanafunzi wa chuo kutoka nje ya kipindi bila kuomba ruhusa kwa mwalimu ni swala la kawaida sana na halivunji nidhamu. Kandi akawa ameanza kufuata njia ya hosteli kwa anatazama chini kwa umakini kutafuta simu yake. Mpaka anafika hosteli ndani ya chumba alichokuwa anaishi hakufanikiwa kabisa kuiona simu yake. Alipekua kila sehemu lakini hakuona simu. Mpaka hapo alijikuta anakata tamaa kwa kujua tayari ameshapoteza simu yake pendwa. Kandi alitoka nje na kuanza kurudi tena kwenye ile njia huku akitazama chini kwa umakini sana. Ghafla alishtuka kumuona Heri akiwa mbele yake na amesimama na fyekeo la nyasi, yani slasher. Sorry sister, bila shaka unatafuta yeye. Heri kama ameongea akiwa anamkabidhi Kandi simu. Aise, Kandi alibaki na mshangao. Vipi? Si ndo hii unaitafuta au? Ya, ndo yenyewe, sijui hata nidondoshea wapi. Shika simu yako, ila wakati mwingine unatakiwa kuwa mwangalifu sister. Heri akamkabidhi Kandi simu yake kisha Kandi akawa amepokea. Mtoto wa kike alianza kuichunguza simu kwa umakini ili ajue kama haijapata tatizo lolote lile. Ipo salama kaka. Kiukweli mimi hapa nakushukuru. Alishindwa kumalizia kuongea maana alipoinua macho yake hakumuona Heri mbele yake. Tayari Heri alikuwa ameondoka eneo lile bila hata kuaga wala hata kusubiri shukrani. Kandi alishangaa kuona mwanaume amepotea ghafla kama mzimu. Alitazama kulia na kushoto lakini hakumuona Heri. Aligeuka nyuma akamwona mtaalamu kwa mbali kabisa akiwa na fyeka zake nyasi kwenye eneo lake la kazi. Kandi hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kumtizama mwanaume huyu huku akitabasamu. Nyie, this is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Iliyoandikwa na Silent Killer na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaendelea kufuatilia ikiwa ni sehemu ya pili msikilizaji ya simulizi yetu. Na tumeona burudika msikilizaji, basi endelea kupata burudani pamoja na mimi. Twende pamoja. Kipindi kiliendelea huko darasani msikilizaji, kama kawaida, na wanafunzi wakawa wameonekanika kuelewa kweli kweli. Pengine ni Baisa tu ndo ambaye alikuwa haelewi kile kilichokuwa kinafundishwa na mwalimu. Alikuwa haelewi kwa kuwa alimuona Kandi anatoka nje ya darasa na hakujua wapi anakoelekea na kwa nini alitoka kwa spidi. Ni vile tu hakutaka kuonesha udhaifu, ila mwanaume alitamani kumfuata ili ajue kipi kinamsibu mtoto wa kike. Hata Leila alikuwa roho juu baada ya kujua rafiki yake Kandi amedondosha simu yake. Hakuwa na uhakika kama angefanikiwa kuipata kutokana na mazingira ya chuo jinsi yalivyo. Wakati kipindi kinaendelea, ghafla Kandi akaingia pale darasani, kimya kidogo kikawa kimetawala huku kila mtu akiwa anamtizama mrembo. Hata mwalimu pia aliganda kumtizama Kandi huku akiwa hana neno la kuzungumza. Unajua, kumtazama Kandi ilikuwa ni zaidi ya burudani, kwani alikuwa ni mrembo kweli kweli. Kandi hakujali macho ya watu, hivyo alienda moja kwa moja kwenye nafasi yake, kisha akawa ameketi kuendelea na kipindi. Kidogo sura ya Baisa ikatulia baada ya kumwona mtoto wa kike amerejea darasani. Mwalimu naye aliamua kuendelea na kipindi pasipo kumuuliza swali lolote ile Kandi. Kandi, vipi, umepata? Ya, nimeipata. Oh, that's good. Ulidondoshea wapi au ulikumisa hostel? Kuna mtu aliokota na ndo amenipa. Nani huyo jamani?
Hivi hapa chuo watu wenye roho kama hizo bado wapo? Ni nani huyo? Hoja tuendelee na kipindi Laila, nitakwambia tukitoka class. Okay, sawa. Alikuwa ni mazungumzo ya chini chini kati ya Kandi na Leila wakiwa wako pale darasani. Kipindi kikaendelea kama kawaida na masaa mawili baadaye kilitamatika. Tayari yalikuwa yameshafika majira ya saa 4 asubuhi. Hivyo wanafunzi walikuwa na mapumziko mafupi ya kupata mlo asubuhi, yani breakfast, kabla ya kuingia kwenye kipindi kingine. Baadhi ya wanachuo wakaenda kantini huku wengine wakienda zao hostel. Kule kantini sasa, tayari wanachuo walikuwa wameshazunguka meza huku wakiwa wanajipatia chakula cha asubuhi. Kandi na Leila walikuwa wamejitenga kwenye meza peke yao jirani kidogo na meza aliyokuwa Baisa na wenzake. Kwa hiyo D'Souza ndo aliokota simu yako? Ila yule mkaka anaonekanika kuwa ni mwema sana na mwaminifu. Maana angelikuwa ni mtu mwingine asingekurudishia kwa urahisi kiivo. Ni kweli shogangu, jua sijaamini kama eti nimeipata simu yangu. Kilichokuwa kinaniwazisha sio kukosa simu, ila ni vitu vilivyomo ndani ya simu. Kuna vitu vyangu muhimu sana ambavyo nimevihifadhi kwenye hii simu. Lakini pia simu niliona mamangu kama zawadi ya. Alishindwa kumalizia kuongea baada ya kumuona Baisa akiwa amefika kwenye meza yao akiwa na juisi mkononi. Mambo zenu warembo. Baisa aliwasalimia Kandi na Leila. Leila akaitikia salamu ya Baisa ila Kandi hakuitikia. Baisa hakujali, alivuta kiti kisha akawa amekaa pale pale kwenye meza ya kina Kandi. Ulikuwa na tatizo gani dia? Baisa alimuuliza Kandi. Na ukijua tatizo langu itakusaidia nini Baisa? Kandi akamjibu. Kandi, matatizo yako ni yangu pia. Napaswa kujua nijue namna gani ya kukusaidia. Yaani unisaidie ukiwa kama nani kwangu? Kandi, kama nimeamua kupenda basi ni lazima nijali pia kuhusu matatizo yako. Wewe ni mwanamke wangu Kandi. Naona umechanganyikiwa Baisa, sio bure. Yaani kukataa kote kule lakini bado unaamini kwamba mimi ni mwanamke wako tu. Sikiliza Baisa, mimi sio aina ya wanawake unaowachezea chezea huko. Binafsi sikupendi na haitokuja kutokea nikakupenda. Okay sawa, unipendi Kandi, la naomba moja kwako. Ombi gani hilo? Naomba jioni leo tutoke dina, tukapate chakula cha usiku pamoja nje ya chuo. Hapana, sipo tayari kutoka dina nawe Baisa. Kandi aliongea maneno hayo kisha akamechukua chupa ya maji na kuondoka pale mezani akimwacha Leila na Baisa. Hakuendelea kubaki pale kantini, badala yake akawa ametoka nje kabisa na kisha akatafakari wapi pa kwenda, maana muda wa kipindi ulikuwa bado haujawadia. Akitafakari kwa sekunde kadhaa kisha akapata wazo. Tukienda upande wa pili wa mtaalamu wetu Hela kwa ameendelea na adhabu yake ya kusafisha mazingira kule hostel. Wakati wanafunzi wenzake wapo kantini wanapata chakula cha asubuhi, yeye alikuwa yuko nyuma ya majengo ya hostel akifyeka nyasi. Wakati anaendelea na kazi hiyo, ghafla akashtuka kumuona Kandi amefika eneo lile. Kandi akamrushia Heri chupa ndogo ya maji baridi, Heri akaidaka kisha akamfungua na kunywa. Ndani ya sekunde chache tu Heri alimaliza kunywa maji kisha akameitupa ile chupa na kukaa chini. Kandi naye alikaa chini, jambo ambalo lilikuwa limemshangaza kidogo mtaalamu. Kumbe ulikuwa na kiu eh? Yeah, asante sana kwa kunipatia maji maana kulishakauka. Sasa kwa nini haukutoka kwenda kununua maji? Nataka kumaliza kufyeka hichi kipande hapa kwanza hivi. Okay, ila usiwe unafanya kazi kwa kujitesa sana. Hata kama ni adhabu ile utakiwa kama mateka. Hii kazi ili nimalize ndani ya muda niliopangiwa basi nataka kufanya kama mfungwa. Hebu tazama jinsi eneo linalozunguka hostel lilivyo kwa kubwa. Zile nyasi zote inabidi nipite nazo zile. Mbona amekupa adhabu kubwa hivyo? Sasa mpaka kumaliza si utakuwa mgonjwa jamani? Unajua nini Kandi? Hizi kazi kwenye mwili wangu ni kazi za kawaida sana kutokana na mazingira ambayo niliozaliwa na kukulia mimi. Mazingira yapi hayo? Ni mapema mno kuambia, ila nafikiri wakati mwingine utajua tu. Okay, sawa. Mimi nimekuja tu kushukuru kwa kuniokotea simu yangu. Unajua muda ule sikupata nafasi ya kushukuru maana ulitoweka ghafla tu kama mzimu. Okay, ile halina shida Kandi, wala hata lisikufanye uhisi kwamba una deni kwangu. Hiyo ni mali yako na ni haki kurudi mikononi mwako. Ni kweli, lakini hiyo haizuii kukupa shukrani Eli. Maana sio wote wenye mioyo miaminifu hapa chuoni. Pengine hii simu ingefika mikononi mwa mtu mwingine basi nisingeweza kabisa kuipata tena. Na sasa sijui ingekuwaje, maana kuna taarifa zangu muhimu sana ambazo zilikuwa ziko na sikuwa nimesave kwenye email. Kiukweli nakushukuru sana Eli. Kwa hakika sura yako inasadifu matendo yako pia. Hebu acha basi Kendi. Naona sasa umeanza kunichora kiongozi wangu wa darasa. Nakuambia ukweli hivyo. Sawa dada wa darasa. Kimya kilitawala kwa sekunde kadhaa huku akiwa anatazamana. Ni kama vile kila mtu alikuwa anatamani kuzungumza lakini hakujua azungumze kitu gani. Wakabaki tu wanatazamana machoni kwa kuviziana. Baada ya sekunde kadhaa kupita, sauti ilianza kusikika tena.
Naona muda wa kuingia darasani kwenye kipindi umefika. Ngoja basi mimi nikuache basi uendelee na kazi yako eh. Okay, sawa. Nakutakia usikivu mwema Sister Kandi. Asante sana Eli. Alafu hivi bado tunaweza kupata dina, chakula cha usiku pamoja? Kandi alimuuliza Heri na kumfanya ashtuke kwa marefu na mapana. Kwa hakika ilikuwa ni miujiza aina yake. Wakati superstar wa chuo Baisa anaomba nafasi ya kutoka dina na mrembo Kandi, Kandi mwenyewe anaomba nafasi ya kutoka dina na mshamba mshamba mmoja hivi kutoka Tanga, Msambaa wa Tanga. This is SOL msikilizaji. Suspension of love, kusimamishwa kwa upendo. Nyie. Basi sawa. Ile aliganda kwa sekunde kadhaa huku akiwa anatafakari kuhusu kauli ya Kandi. Kandi, abe. Ujue sijakuelewa hivi. Hujanielewa nini sasa jamani? Yaani unamaanisha kwamba unataka kutoka out na mimi? Yeah, au hutaki Heri? Ah, naanzaje kukataa kwa mfano? Pengine labda utakuwa umechoka eti. Ah, wapi, kazi haiwezi kunichosha hata. Okay, basi nipe namba yako ili baadaye nikucheki. Heri akamtajia Kendi namba yake ya simu kisha Kendi akaandika kwenye simu yake. Nikusevu kwa jina gani kati ya Eri au D'Souza? Unajua nini Kendi? No, sijui, hebu niambie. Ukimsikia mtu anamzungumzia Heri alafu mwingine akawa anamzungumzia D'Souza, basi ujue anayezungumziwa hapo ni mtu mmoja tu. Heri na D'Souza ni kama Dula na Abdalla. Kwa hiyo kuhusu jina la kusevu utachagua tu wewe utakalokupendeza. Basi sawa, mimi nachagua Eli. Japo watu hapa chuoni wanakuita D'Souza. Basi sawa, asante sana kwa kujali kuhusu mimi Kandi. Tangu siku ya kwanza nimeripoti hapa chuoni nilikuona upo tofauti sana na wanachuo wengine, maana nilipokuwa nimekosea watu walinicheka isipokuwa wewe tu. Nitamani sana kupata nafasi ya kuzungumza na wewe ili nikuulize kwa nini hukufurahishwa na fedha yangu mimi kama wengine. Hebu niambie basi kwa nini eti? Unajua nini Eli? Muda umekwisha, naenda class now. Nafikiri kwamba baadaye tunaweza kupata muda mzuri sana wa kuzungumza mengi zaidi. Naomba tu hewani majira ya saa 12 jioni hivi. Na hakikisha kwamba umejiandaa kwa kutoka. Sawa Kandi, nimekuelewa. Nadhani nitakuwa nipo active muda huu kusubiri simu yako. Nakutakia usikivu mwema huko darasani. Okay, take care Eri. Akimaanisha kwamba kwa mwangalifu Eli. All the time Kandi. Akimaanisha kwamba muda wote Kandi. Kandi akaondoka na kumwacha Eri anamsindikiza kwa macho huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Mwanamke hakuamini kabisa kama angeweza kupata nafasi ya adhimu kama hiyo kwa mwanadada mrembo kuliko wote pale chuoni. Hakuamini kabisa kama siku moja mrembo Kandi angeomba namba yake ya simu. Tayarisha sahau ushauri wa rafiki yake Rugiko kuhusu kukaa mbali na wale watu watatu maarufu pale chuoni. Basi bwana, mnamo majira ya saa 12 jioni juu ya alama, alikuwa tayari ameshajiandaa kwa ajili ya mtoko na mtoto mzuri Kandi. Muda wote macho yake alikuwa makini kusubiri simu kutoka kwa mtoto wake. Rugiko alikuwa anamcheka tu Heri na kumuona kama mtu anayesubiri embe chini ya mchungwa. Wadisauza, unaweka Kendi kakuambia mtoke out kweli? Usikute hukumuelewa vizuri kaka. Ah, wapi? Masikio yangu hayajawahi kabisa kuwa na hitilafu mwanangu. Nilimuelewa Kandi kwa marefu na mapana. Kwanza Kandi yupi kaka? Ujue mpaka sasa hivi siamini kama Kandi nayemjua mimi huyu anaweza kukuambia eti mtoke dina. Ni Kandi huyo huyo aisee unayemjua wewe kaka. Siara. Ya, ni Siara wetu au hukunielewa vizuri wakati nakupa story? Ah. Ujue kwa ninavyomjua Kandi zani kabisa kama ni Rugiko tuli anapiga. Anapiga huyu hapa. Heri alimtaka Rugiko anyamaze kisha kama amepokea simu kutoka kwa Kendi. Alichokifanya ni kuweka sauti ya juu na loudspeaker ili kumthibitishia Rugiko kile ambacho alikuwa anamwambia. Kendi akampa maelekezo ili aende kwenye parking ya magari ya wanachuo kisha waanze safari. Sauti iliyosikika kwenye simu ilitosha kabisa kumwaminisha Rugiko kwamba Kandi ambaye alikuwa anamjua yeye ndo Kandi huyo huyo aliyekuwa na appointment na Heri. Hakukuwa na muda wa kupoteza tena. Heri akatoka hosteli hapo na kwenda kwenye parking ya magari ya wanachuo. Alipofika alimkuta Kendi akiwa anamsubiri huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Kwa hakika haikuhitaji kamusi wala Google Translator kutafsiri muonekano wa Kandi. Akili ya mtu timamu hata ya mwendawazimu pia ilikuwa inaweza kutafsiri na kutoa jibu kwamba Kandi ni mzuri, mzuri alafu mzuri tena. Heri mwenyewe aliona aibu kuongozana na mtoto wa kike, maana alihisi kama atamshushia hadhi hivi.
Licha Heri kuwa handsome, lakini mavazi yake yalikuwa yameficha kabisa muonekano wake na kumfanya akose vigezo vya kuongozana na mtoto wa kike. Ukweli ni kwamba kulikuwa kuna mstari mpana sana uliokuwa unatenganisha hadhi ya maisha ya Kandi na ya Heri. Kandi alikuwa miongoni mwa wanafunzi wachache ambao walikuwa na magari binafsi pale chuoni. Wakati huo Heri hakuwa na uwezo wa kumiliki hata baiskeli. Hata hiyo kula yake yenyewe ilikuwa inatumia formula ya pesa ndefu. Muonekano wa Heri ulitosha kabisa kumpa Kandi tafsiri halisi ya maisha yake kuanzia ndani na nje ya chuo. Kandi hakujali hilo, badala yake alifungua mlango wa gari ili mwanaume aingie ndani. Aliingia ndani ya gari kisha Kandi naye akawa amezunguka upande wa pili na kuingia ndani na safari ikawa imeanza hapo. Kumbe wakati tukio hilo lilikuwa linafanyika, Edison ambaye ni rafiki wa Baisa alikuwa anashuhudia kila kitu. Alichokifanya ni kuchukua simu yake kisha akawa amempigia Baisa ili kumpa taarifa ya kile alichokiona. This is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Upande wa pili, Baisa alikuwa na marafiki zake hosteli wakibishana kuhusu masuala ya mpira. Naona bana. Wakati wanaendelea kubishana, ghafla simu yake iliita, lakini Baisa hakusikia kutokana na kelele zilizokuwepo ndani ya chumba. Da, sema mwanangu Baisa, kubali tu kwamba Yanga mmetolewa kwenye kombe la mapinduzi kwa sababu ya uwezo wenu kwamba ni mdogo tu wa APR. Da, sema mwanangu Baisa, kubali tu kuwa Yanga mmetolewa kwenye kombe la mapinduzi kwa sababu ya uwezo wenu ni mdogo tu kwa APR. Hizo stori za kwamba eti hamkulitaka kombe ndio maana hamkuwa serious sio kweli kabisa. Yaani hamkuwa serious kivipi wakati Jamhuri FC hapa mlikuwa mmewafunga goli 5 tena kipindi cha kwanza tu. Marki alikuwa anaongea kauli hiyo katika sakata lao la ubishani wa mpira. Unajua nini Marki? Ile kombe lina gundu ndio maana tumewaachia tu nyie Simba. Sisi tunawaza klabu bingwa na ligi kuu tu. Baisa alimjibu rafiki yake aitwaye Marki. Oya Baisa, hebu acha kubishana, hebu pokea simu imeita tangu muda mrefu sana ise. Alimwambia Baisa, Baisa kama ametazama simu yake na kukuta Edison alikuwa anampigia. Ilimbidi apokee kisha kama ametega sikioni. Oya Baisa, upo wapi mwanangu? Nipo geto hapa na washikaji. Ah, nisubiri hapo hapo nakuja chap tu hapo stock. Hakuna issue gani mzee, mbona kama vile una majasho? Da, mwanangu ngoja nifike hapo nitakuja kupanga tu. Alikuwa ni mazungumzo ya simu kati ya Baisa na Edison. Baada ya mazungumzo ya simu ilikatwa, Baisa akaendelea kubishana tu na marafiki zake kama kawaida. Ilikuwa ni desturi yao kuzungumza habari ya mpira kila siku. Kundi lao lilikuwa na marafiki watano ambao ni Baisa, Edison, Mareki, Hija na Sitima. Dakika tatu tu Edison akawa amefika pale chumbani. Baada ya kufika akaanza kumcheka Baisa kabla ya kuzungumza chochote kile. Kila mtu aliganda na kuanza kumshangaa Edison japo alikuwa ameshazoea kufanyiana utani wa aina hiyo. Wewe boya, sasa unacheka nini sasa? Mbona unakuwa kama malaya wewe? Oya Baisa, haujui yule jamaa anakuweza sana ndio maana hachoki kuingia kwenye anga zako. Yaani kiufupi mchizi amechagua kutembelea nyota yako tu, maana kila unapokanyaga naye anakanyaga. Mchizi gani namzungumzia hapa? Si yule msamba mwenzangu yule. Nani Disauza? Ya, naona bado anakomana mademu zako tu. Edison, sikia mwanangu. Nishakwambia usiniletee habari zinazomhusu Nisha na yule boya. Mimi nimeshamalizana na Nisha na unajua kabisa hivi shemeji yenu ni nani? Sikiliza Baisa. Mimi namzungumzia huyo huyo unayemsema kama ni shemeji yetu na sio Nisha. Waedie, usiniambie kama baba ametia maguu kwa Kandi. Ndo ushajiambia hivyo mwanangu. Yaani muda huu Kandi na Disauza wapo nje ya chuo na kula nyama choma kwa briji yani. Yaani kwa macho yangu mawili haya nimewashuhudia. Nimemshuhudia jamaa akiwa anapanda kwenye mchuma wa Kandi na kuondoka zao. Da, yani Kandi amekataa kutoka au amefana toka ule mshamba. Wa wanangu, naona dharau zimezidi sasa. Hivi yule boya anatafuta kitu gani kwangu? Mbona ananifatafata sana yule? Wazee, hudoko itabidi tumvutie tu ganja kwanza, maana tukimlegezea atatushika mpaka makalio huyu. Upande wa pili bana, safari ya Heri na Kandi ilifika tamati katika hoteli moja maarufu sana pale Kilimanjaro. Walipofika walitafuta meza nzuri sana kwa ajili yao, kisha wakawa wameketi na kuagiza vyakula na vinywaji. Haikuchukua muda mrefu walipatiwa huduma kama walivyokuwa wameagiza, kisha wakawa wameanza kula huku wakiwa wanapiga story. Heri, kula chakula usione aibu kwa kuwa bila nilipo na mwanamke. Unajua nimefanya hivi kwa sababu ya kushukuru tu kwa wema wako ulionitendea. Unajua hii simu ingepotea basi ningepoteza vitu vingi sana vya thamani. Nashukuru sana kwa kweli. Kandi, abe. Binafsi mimi hapa sina cha kujibu zaidi ya kusema tu asante kwa kushukuru. Okay. Ila kuna kitu nataka kukuambia Eli.
Okay, go on Kandi, nakusikiliza. Unajua kwamba hapa chuo kuna kudisco, yani kufeli? Yeah, najua. Sasa kuna ndekeza vitu vinavyoweza kukutoa kwenye ramani ya masomo. Kwa nini natumia nguvu kubwa sana kulazimisha mtu akupende? Nafikiri ni moyo wangu tu ambao ulikuwa umeniponza mimi. Hata sijui ilikuwaje, lakini nikajikuta nakuwa tu dhaifu kwa yule mwanamke, ndo maana yakatokea yaliyotokea. Sina uhakika kama nilikuwa niko sahihi ama sikuwa sahihi. Ukweli ni kwamba kile kilichokuwa kimetokea kimenipa maumivu, lakini pia nashukuru kwa kuwa nimepata funzo pia. Funzo gani umepata? Funzo nililopata ni kukaa mbali na watu walionizidi kipato. Mwanzoni sikujua kama kuweka wazi hisia zangu kwa mtu ambaye amekuzidi kipato ni sana kumvunjia heshima. Mimi sina comment katika funzo nililopata, lakini nataka nikusihi tu kitu kimoja Eli. Kitu gani kwani? Wekeza nguvu na akili zako kwenye masomo. Kwani lazima mtu usome ukiwa kwenye mahusiano? Hivi unajua kuna kitu kinaitwa kudisco, yani kufeli chuo? Yeah, najua. Okay, tuanzie hapo. Tuna wiki mbili tu za maandalizi kabla hatujaingia kwenye testi. Je, umejiandaje wakati tutakosa vipindi kwa muda wa wiki moja? Kiukweli nipo kwenye wakati mgumu sana, hata sijui itakuwaje. Okay, kwa kuwa umenisaidia basi nami nitakusaidia katika hilo. Kuanzia kesho nitakuwa na darasa maalum nawe kila siku jioni. Nitakuwa nakufundisha kila kitu kinachofundishwa darasani. Bwana we, heri ya kuamini masikio yake kile alichokuwa anakisikia kutoka mdomoni kwa Kandi. Hakuamini kabisa kama angeweza kupata nafasi waliokuwa wameikosa wanaume wengi kuwa karibu na Kandi. Heri akamtazama Kandi kisha akamwambia, Kandi, basi mimi hapa naomba niseme tu asante. Asante sana kwa kuwa mwema kwangu. Heri alishukuru sana kuona mtoto wa kike anamjali na kumthamini. Wakaendelea kupiga stori za hapa na pale huku muda ukizidi kuyoyoma. Tayari yalishafika majira ya saa 4 usiku, hivyo walikuwa wameanza safari kurudi hostel. Walitumia takriban dakika 30 hivi mpaka kufika hostel. Walipofika kwenye parking ya magari chuoni walishuka, kisha kama paki gari na kuanza kutembea kwa miguu kuelekea hostel. Hosteli za wanawake na wanaume zilikuwa zimetenganishwa kwa mita chache tu, hivyo walikuwa majirani sana. Walifika mpaka njia panda walipokuwa wametakiwa kuachana ili kila mtu asogee kwenye jengo ambalo alikuwa anaishi. Kandi, asante sana kwa siku ya leo dadangu. Kwa hakika umeifanya siku yangu kuwa bora kuliko siku zote zilizowahi kuwa hapa chuoni. Nafikiri mimi nataka kushukuru sana Eli, maana licha ya ulionitendea, lakini pia umekubali kupoteza muda wako kwa ajili yangu mimi. Mimi ndio nilikuomba litoke hivyo, napaswa kushukuru kwa ajili ya hili. Okay, basi nikutakie tu usiku mwema dadangu kipenzi, na naomba ukisali usisahau kunijumuisha na mimi kwenye maombi yako, kwa sababu hapa chuoni hakuna anayenipenda zaidi yako wewe. Unajua nini Eli? Wala hata sijui Kandi. Okay, sogea nikuongoneze kitu ili wachawi wasije wakasikia. Heri alimsogelea Kandi kisha kama amesogeza sikio lake karibu na mdomo wa Kandi. Kandi akazungumza kwa kunong'ona. From now on, I will pray for you. Have a nice night and wonderful dreams, my lovely kaka. Alikuwa anamaanisha hivi msikilizaji kwamba kuanzia sasa hivi nitaomba kwa ajili yako, nitakuombea uwe na usiku mzuri na ndoto njema sana, kakaangu kipenzi. Wakati Kandi kana mnongoneza Heri maneno yale, kuna mtu alikuwa anashuhudia tukio lile akiwa juu gorofani kupitia dirisha la chumba chake mwenyewe. Hakuwa mwingine bali ni Baisa. Baisar aliweza kuwatambua Heri na Kandi kwa kuwa chini kulikuwa kuna mwanga wa taa. Shida ni kwamba wakati Kandi anamnongoneza Heri kumtakia usiku mwema, Baisa aliona kama Kandi amembusu Heri shavuni. Mwanaume alipandisha hasira sio kitoto. Siaruke tu hapo juu. Ni maneno yangu msikilizaji, ni maneno yangu tu hayo. Hakutaka kupoteza muda, badala yake akaa. This is a soul, SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo, iliyoandikwa na Heri D'Souza na kusimuliwa na director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Msikilizaji, simulizi inanikosha, yaani mimi binafsi inanikosha mpaka kupita kawaida. Na nitoe hadi moja tu. Movie ya kwanza kutengenezwa na Simulizi Mix au SMX Group, kwa sababu SMX Group ndo ambayo ina Simulizi Mix na SMX App, afu itakuwa na SMX Film Production. Sasa kutokea SMX Film Production, movie ya kwanza kutengenezwa na kuahidi ni hii hapa, Suspension of Love, msikilizaji, kusimamishwa kwa upendo. Natamani kuiona hii movie yani katika macho mwenyewe tena natamani kuiona. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaitoa movie na kwenda kwenye Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo.
Kaa tayari na media karibu na media za SMX Group pale SMX Media, YouTube channel ya SMX Media iko pale. Itakuwa ni movie ya kwanza kutoa pale. Ni kutoka SMX Film Production na vitu kama hivyo, sawa. Natamani enjoy na natamani kuona movie ya Iketu, basi mimi natamani kuiona movie ya Iketu, kwa hiyo tutakuwa nayo. Sawa. Katika namna ya kipekee sana hujawahi kuona. Baisa akataka kuwafuata Heri na Kandi kule chini, lakini akazuiliwa na rafiki yake Edison ambaye alikuwa anaishi naye. Baisa, kausha basi mwanangu, utajipunguzia pointi kwa mtoto wa kike. Hutaki kabisa kwenda pale, muda utaonekanika dhaifu sana yani. Da. Sema mwanangu, jue kanda nichukuliaje mimi sijui yani. Yaani nikataa mimi alafu anamkubalia yule mshamba tena anampiga busu kwa nashuhudia kwa macho yangu mwenyewe kweli. Sikiliza Baisa. Kesho morning kabla tujaingia klasi tumtafute ule mcheze tumwambie kabisa akae mbali na Kandi. Hebu tulia mwanangu, chukua daftari jisomee tu. Da, urahisi hata nikisoma hapa nitaelewa sasa jamaa yangu. Edi, nadhani unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda Kandi. Nawezaje kuvumilia tu mabusu kama yale kweli? Ah, naelewa mwanangu, kaza roho tu kama mtoto wa kiume. Kesho utamfuata yule jamaa tutaongea naye kiume, aache mazoea kabisa kwa Kandi. Alianza kuanisha, naona ameshindwa sasa hivi ameamua kwa Kandi. Poa amani. Nimekuelewa, ngoja basi mimi nikalale maana nikishuka tu kule chini muda huu taaribu zaidi. Basi alipanda kitandani kisha kamejilaza huku akiwa na msongo mzito wa mawazo. Edison akaanza kujisomea kwa ajili ya maandalizi ya mtihani. Kule upande wa chini Heri na Kandi walimaliza kuagana kisha wakagawana majengo. Kila mtu akaelekea kwenye jengo la chumba chake alichokuwa anaishi. Heri alifika chumbani akamkuta Lugiko akiwa busy na laptop yake anajisomea. Ilibidi sasa Lugiko asimamishe zoezi lake la kusoma maana alikuwa na shauku kubwa sana ya kujua kilichojili kule atokako Heri. Wadisauzae, saluti kwako mwanangu. Kiukweli nimetamani sana kuwa wewe siku ya leo. Tangu nimefika hapa chuo sijawahi kuona mwanaume yeyote akipanda ndani ya mchuma wa mtoto Kandi. Ayayaya. Hebu nipe kwanza ripoti kaka, maana usikute umeshatema cheche tayari, maana hunaga guremba wewe. Ah, tulia mwanangu. Mbona una mpepe kaka? Ah, lazima nena mapepe mwanangu, maana ni miujiza sana kuona rafiki yangu unashobokewa na mrembo anayeumiza vichwa vya wanaume wengi sana hapa chuoni. Hebu niambie kila kitu kimeenda sawa kweli au mambo yasharibika tayari? Ah, hakuna kilichoharibika kaka, kila kitu kimeenda fresh tu. We, usiniambie mwanangu. Kwa hiyo mtoto umemtongoza na amekuelewa sio? Wewe unajua unazingua Lugiko. Kwa nini nilikwambia kwamba naenda kumtongoza kaka? Eh? Si nilikwambia ameniomba tutoke tu dina mwanangu. Hata kama ndo ushindwe kusema ya maoni kisa tu kwamba amekutoa dina. Ya maoni gani tena sasa kaka? Kwa nini nishawahi kuambia kwamba nampenda Kandi? Ah, kwa hiyo unataka kusema kwamba humpendi Kandi na hauna hisia za kimapenzi juu yake? Ah, jibu la swali lako linaweza kuwa ndio na pia linaweza kuwa ni hapana. Iwe nampenda au simpendi, lakini kwa sasa hivi sihitaji tena kujihangaisha sana mapenzi, hasa hasa kwa wanawake maarufu sana hapa chuoni. Sihitaji tena kuanza kuchosha moyo wangu kutamani tu visivyowezekana kupata. Sihitaji tena kuanza kuwavunjia heshima wanawake waliozidi unizidi kipato na umaarufu. Hata kama nikisema nampenda Kandi, lakini atajirudia tu kama analianisha. Maana hata yeye mwenyewe hawezi kunipenda kwa kuna mstari mpana sana utenganisha sana status zetu za maisha. Nitajitahidi kutuliza moyo wangu tu kuishi na Kandi kwa kufuata moyo wake tu, maana ni mwanamke ambaye anaonyesha kuniheshimu sana, hivyo sitaki kabisa kumvunjia heshima. Da, ila kweli mwanangu ni bora ulivyotuliza mdomo wako, maana yasijaka kurudia karudia na alianisha. Unajua mwanangu, hauhitaji kutumia nguvu nyingi sana mara unakopendwa. Kama mipango wewe kuwa na Kandi au Nisha au mwanamke mwingine, basi utakuwa naye tu pasipo hata kutumia manguvu. Of course ipo hivyo. Alafu ngoja nikwambie kitu mwanangu Lugiko. Ujue karma hainaga machaguo. Unapata kile unachostahili. Kwa sababu sina muda wa kutafuta mapenzi, bali nataka mapenzi yanitafute mimi. Akili mingi mtu wangu. Ni wakati wa kusoma tu, hayo mapenzi tuachie akina Mbosso huko Kani na kaka Sharukani kule. Hayo yalikuwa ni machache msikilizaji, kati ya mengi yaliyozungumzwa kati ya Heri na Lugiko usiku ule. Heri alikuwa amechoka sana, hivyo alijilaza kitandani huku Lugiko akiendelea kusoma pale pale alipokuwa ameishia. Basi bwana, tufanye imekuwa siku nyingine na ni asubuhi na mapema. Siku iliyokuwa inafuata Heri akaamka na kwenda zake kuendelea kutekeleza adhabu yake. Alianza kwenda bustanini kumwagilia maua kabla hajaendelea na zoezi lake la kufyeka nyasi. Muda mchache baadaye wenzake walikuwa wameanza kwenda madarasani kuhudhuria vipindi.
Kama ilivyokuwa kawaida, baadhi ya wanafunzi walikuwa wanamsabahi huku wengine wakiwa wanampita bila hata salamu. Hilo likumpa shida yoyote ile, isipokuwa shida ilikuwa ni matamanio yake tu ya kuingia darasani. Wakati mtaalamu yupo pale bustanini, alimuona pia Kandi na Leila wakipita njiani kuelekea darasani. Kandi akamsabahi Heri kwa ishara huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Heri hakusita kurudisha salamu kwa Kandi. Tabasamu la Kandi lilizua maswali kadha ya kaza kichwani mwa Leila, kwani hakuwahi kabisa kumuona rafiki yake akitabasamu mbele ya sura ya mwanaume yote pale chuoni. Lakini pia hakuwahi kabisa kumuona Kandi akiwa na ukaribu na kijana wa kiume, lakini kwa mara ya kwanza alitoka out na Heri. Leila akahisi kwamba kuna kitu kimebadilika kwenye akili na moyo wa rafiki yake. Yote kwa yote hakutaka kuhoji sana, maana alijua sababu kubwa iliyopelekea ukaribu ule. Kandi na Leila wakaelekea darasani. Dakika zilisonga kuwa wanafunzi wakiwa wanazidi kumiminika kutoka hosteli kuelekea madarasani. Hernando anamalizia malizia kumwagilia maua kwenye ile bustani. Lakini sasa ile fumba na kufumbua macho, alishangaa kuona wanaume watano wako mbele yake. Si wengine bali Baisa na kundi lake. Heri hakuwa na wasiwasi, hivyo alisitisha zoezi la kumwagilia na kuwasikiliza. Baisa alipiga hatua sana kumsogelea Eri kwa ukaribu zaidi. Oya mani, leo sija kwa shari, nimekuja kukuambia tu kwamba Kandi ni mwanamke wangu. Baisa akamwambia Heri maneno hayo. Asa kama ni mwanamke wako kwa nini unaniambia mimi? Nakwambia kwa kukutahadharisha tu usije ukavuka mipaka kwa mara nyingine tena. Amwi sitokusamehe kabisa. Sikiliza Baisa, mimi nafikiria maneno ungezungumza na mwanamke wako mwenyewe na sio mimi. Asa mimi nahusikaje kwenye mapenzi yenu? Sikiliza mshamba, unadhani kwamba sijui kwamba jana mlikuwa mmetoka out? Sikiliza man, kaa mbali na mwanamke wangu. Unajua mwanangu unanishangaza sana. Sasa kama mwanamke ni wako, pressure inatoka wapi tena? Nenda kaongea na mwanamke wako then mwambie yeye ndo ambaye akae mbali na mimi. Kama Kandi atachagua kukaa mbali na mimi basi hutoniona karibu yake. Lakini kama atahitaji kukaa karibu na mimi basi hakuna mtu wa kuzuia ile. Baisa alipandwa na hasira hivyo kama mkwida shati Heri kwa hasira. Heri hakuwa na wasiwasi wowote ule. Hivyo alitulia toka kumtazama Baisa kwa tabasamu. Wa Baisa, hapa sio mara pake mwanangu. Subiri ataingia kwenye 18 zetu tutamfundisha adabu. Satima alizungumza maneno hayo na kuitoa mikono ya Baisa kwenye shati la Heri. Wa msambaa mwenzangu, huo ni samu wako huo. Utakuponza kwa wanawake wa watu, hivyo epuka mateso kwa lazima. Hili kembu na namiliki Kandi na Kandi ni shemeji yetu, si kwa Baisa. Edisoni aliongea kauli hiyo huku akiwa anampiga piga begani Heri. Baada ya kumaliza kumpiga piga mkwara pale Heri, Baisa na kundi lake wakaondoka kwa hasira kuelekea darasani. Sorry, SOL, suspension of love. Kusimamishwa kwa upendo. Basi mambo yalikuwaje msikilizaji? Ni kama hivi. Ila akaendelea kufanya shughuli yake huku akiwa anawaza kuhusu kauli ya Baisa na kundi lake juu ya mrembo Kandi. Dakika kadhaa baadaye alimaliza kumwagilia bustani maua. Baada ya kumaliza zoezi la kumwagilia, kama ameenda kufyeka nyasi nyuma ya majengo ya hostel. Kwa darasani vipindi vikaendelea kama kawaida na wanafunzi wakaonekanika kuelewa somo. Walimu walisisitiza wanafunzi kusoma kwa bidii huku akiwaambia maswali ya mtihani yatatoka mule mule wanamofundishwa. Kauli hiyo ndo ilizidi kuongeza chachu ya wanafunzi kusikiliza kwa umakini mkubwa. Masaa mawili baadaye kipindi cha kwanza kilikuwa kimeisha. Ratiba ya wanafunzi wa kozi ya sayansi ya kompyuta ilionyesha ni mapumziko. Ilibidi watoke darasani nje kwa ajili ya kupunga upepo huku wengine wakienda kupata chakula cha asubuhi. Kandi na Leila walitoka nje ya darasa kisha wakaongoza njia kuelekea kantini. Ikiwa ni mita chache kabla ya kufika kantini, ghafla akatokea Baisa mbele yao. Ilibidi wasimame maana njia ilikuwa imezuiliwa. Kandi, naomba tuzungumze kidogo. Kuhusu nini? Utajapo punguza pressure. Okay, zungumza na kusikiliza. It's a confidential issue kwa baina yangu mimi na wewe tu. So atakiwa rafiki yako asikie. Sikiliza Baisa, hiyo issue lazima nitamwambia tu Leila, kwa hiyo haina haja ya kumkwepa. Zungumza tu na kusikiliza, kama hutaki basi pisha tu njia tuondoke. Da, hivi kwa nini unipi muda wako Kandi? Anyway, naomba uniambie Kandi, jana jioni ulienda wapi? Du, nilienda wapi? Hivi kuna umuhimu gani kwako kujua ratiba zangu mimi? Unataka kujua ukiwa kama nani yani? Kandi, najua unajua ni jinsi gani ninavyokupenda mwenzio. Kiufupi nimeshangazwa sana kuona kwamba umekataa kutoka dina na mimi alafu ukakubali kutoka na ule mshamba mshamba kutoka Tanga ule vijijini huko yani. Kwa nini nifanyie hivyo Kandi? Baisa, as I told you before kwamba sikutaki, basi elewa hivyo mkaka. Mbona pia ujua thamani yako hivyo kwa kung'ang'ania tu penzi ili hali wewe ni superstar hapa chuoni? Bila aibu unawatangazia watu kwamba mimi ni mpenzi wako kweli? Hebu acha kujipa sifa usistahili kaka. Kandi, ni kwa sababu nakupenda Kandi. Lakini mimi sikupendi Baisa. Kandi, haitoka itokeni nikakatia tamaa penzi lako. Kwa namna yoyote ile lazima tuwe wangu.
Baisa, pengine labda nikushauri kitu cha msingi sana. Huo muda unaotenga kwa ajili ya kunifuatilia mimi ni vyema kabisa ungeutumia kujisomea, huenda ungetoka na GPA kubwa hapa chuoni. GPA kubwa sio kipaumbele changu kwa sababu hata nisipojisomea nitaipata tu. Lakini pia hata nisipoipata kamwe siwezi kabisa kulala njaa kwa sababu nyumbani kuna kisima cha pesa. Okay, basi nakutakia kila la heri katika harakati zako za kulitafuta penzi langu. Kandi alizungumza maneno hayo kisha kamempita Baisa pembeni na kusonga mbele pasipo hata kutazama nyuma. Leila naye akampita Baisa na kumfuata Kandi. Baisa alibaki amesimama huku akiwa na hasira kweli kweli. Shosti, hivi unajua kwamba Baisa anamaanisha kuna na kupenda? Kwa hiyo kama anamaanisha, ungekubali tu, maana hana kasoro yoyote ile kwa muonekano. Ni handsome, mtanashati, superstar, alafu ana pesa. Kwanza ukiwa naye utamkomesha tani sana iforce upinzani na wewe. Unajua nini Leila? Nafikiri mimi nina moyo tofauti kabisa na nyie wanawake wenzangu. Kiukweli kabisa sina hisia zote za kimapenzi kwa Baisa. Kiukweli najikuta nachukia sana lifestyle yake na hata kundi lake pia kwa ujumla. Nalichukia kutokana na tabia zao za kujikweza kweza na kujiona kwamba wao ndio bora kuliko wenzao. Sasa Kandi rafiki yangu, utakuwa single mpaka lini? Maana tangu tukiwa tuko sekondari sijai kabisa kusikia kuzungumza kuhusu mahusiano. Kwani kuna ulazima wa kuharakia mahusiano Leila? Hapana, sio lazima, lakini kuna umuhimu pia. Umuhimu gani huo? Unajua kuna maisha baada ya kumaliza masomo. Maisha hayo ni kuwa katika ndoa. Na ndoa bora siku zote hutoka kwenye uchumba uliokomaa maradufu zaidi. Okay, nimekuelewa Leila, na kila ninachokifanya nakielewa vyema sana. Usichokijua ni kwamba moyo wangu upo wazi kupenda, lakini bado sijafanikiwa kukutana na mtu ambaye nampenda. Kwani mwenzangu unampenda mtu mwenye sifa gani? Wait, muda ukifika sifa zote zitajileza rafiki yangu. Sawa, ngoja nisubiri kuona ni mwanaume gani ambaye atakayebahatika kukupagawisha mrembo wangu. Nadhani huyo mtu atakuwa na bahati mno, maana sio kwa misimamo yako hiyo Kandi. Kawaida tu besti. Hayo yalikuwa ni maongezi kati ya Kandi na Leila wakati wakiwa wanaelekea kantini. Walipofika kantini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kununua chakula, badala yake walikuwa wamenunua juisi za kopo. Leila alishangaa kuona Kandi ananunua juisi mbili badala ya moja. Besti, mbona leo juisi mbili mbili au una kiu sana? Hapana, hii moja kuna mtu nampelekea. Nani huyo? Kakangu. Kaka yako? Yupi? Mbona simjui na hujai kabisa kuniambia kwamba una kaka yako hapa chuoni? Ndio nakwambia hivyo. Kama nataka kumjua basi twende tukamuone. Kandi na Leila wakatoka kantini wakiwa na juisi zao mikononi, kisha wakaongoza njia ya kuelekea mahostelini bana. Haya, kwani huko hosteli kuna kitu gani msikilizaji? Unaambiwa hosteli kwenyewe bana. Akiwa na ile lile, mtaalamu Hera alikuwa bizi zake na shughuli ya kufyeka nyasi nyuma ya majengo ya hostel. Wakati anaendelea na zoezi la ufyekaji, ghafla aliganda baada ya kumwona Kandi na Leila wakiwa wanasogea eneo lile. Kandi ndo alikuwa ni wa kwanza kumsalimia Heri, kisha Leila naye akafuatia. Heri alitikia salamu kutoka kwa warembo hao huku akiwa anajifuta jasho kwenye paji la uso. Naona kazi inaendelea kaka yake. Ya, hii inaanza taratibu sana mpaka kitaeleweka tu. Na vipi lakini umekula? Usi unafanya kazi kwa kujitesa? Hapana, bado sijala na wala hata sina njaa. Kwa hiyo kula kwako ni mpaka uwe na njaa eh? Ya, sisi wengine kula yetu ndo ipo hivyo yani. Sawa. Ila unapumzika basi hata nusu saa hivi ili upate nguvu ya kuendelea na kazi. Hii kazi ni simple tu, wala hata haihitaji mapumziko ya nusu saa. Eli wewe. Simple wakati umeloa jasho mwili mzima. Ya, kuloa jasho ni kawaida kwa kazi naifanyia juani. Okay. Sawa, nimekuja kuambia kuhusu ile programu yetu tuliyoipanga. Ipi? Ile ya kusoma? Ya, leo jioni itabidi tuanze maana yanakupita darasani ni mengi sana alafu yana umuhimu sana. Sawa, nashukuru sana kwa hilo lovely sister. Na vipi kuhusu location? Nafikiri tutachagua kimbweta chochote kitu tutasomea hapo. Kama hakutakuwa na utulivu basi tutaenda darasa lolote ile itakalokuwa free. Ni ngumu kwenda kusoma library kwa kuwa watu wanajaga sana alafu utulivu unakosekana. Basi sawa sister, nitakuwa tayari kabisa muda wote ule. Okay, basi sisi ngoja tukuache tunarudi zetu class now. Haya, nawatakia usikivu mwema dada zangu wazuri eh. Oh, asante. Afu nilikuwa nataka kusahau kukupa juice jamani. Hebu kunywa hii hapa, itakusaidia kukata kiu na kukupa nguvu mwilini. Wow. That's why nakupenda eti. Asante sana dadangu kipenzi. Kwa hakika muonekano wako unasadifu roho yako ilivyo. Uzidi kubarikiwa dadangu. Amen, lovely bro. Hayo bana yalikuwa ni mazungumzo kati ya Heri na Kandi, huku Leila akiwa mpenzi msikilizaji.
Mazungumzo hayo yalimfanya Leila ajiulize maswali yaliyokosa majibu kichwani mwake. Baada ya mazungumzo hayo, Kandi na Leila waliondoka na kumwacha Heri akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Hata Kandi pia aliondoka akiwa na tabasamu lilokuwa linazidisha maswali kichwani mwa Leila. Wakiwa njiani kuelekea darasani, Leila aliamua kumuuliza Kandi yale maswali ambayo yalikuwa kichwani mwake. Kandi, hebu niambie ukweli, tusifichane ujue. Ukweli gani huo? Kwa hiyo D'Souza ndo kaka yako uliyeniambia kwamba unampelekea juisi au kuna mwingine? Ni yeye, si unaona kabisa nimempa juisi pale. Huo ukaka ndo umeanza jana baada ya kuokota simu yako na kukurudishia, sio? Yeah, ni hivyo tu. Kwa hiyo unahisi kwamba jamani mtu sahihi kumweka karibu yako? Of course, ni mtu sahihi sana. Ni mtu fulani hivi ambaye ana hekima, busara, hana misifa na ni humble person. Kwa hiyo skendo zote alizozipata kwa Nisha bado tunamwona ni mtu sahihi. Huoni kama jamaa ana tamaa ya wanawake? Hivi Leila, kupenda mtu ni tamaa kwani? Inategemea na mtu unayempenda. Hivi mtu kama D'Souza kwenda kumtongoza Nisha si ni tamaa hizo? Mimi sioni kama D'Souza hana vigezo vya kuwa na Nisha. Nisha ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Na D'Souza ni mwanaume kama wanaume wengine, hivyo anaweza kumpenda mtu yote yule. Kwanza ni bonge la handsome kuliko hata wapaka poda mnaokubali kisa master. Sawa. Lakini mbona naomba nikushauri kitu Kandi rafiki yangu. Kitu gani hiko? Ni hivi Kandi. Hebu fanya yote ila usiwe karibu sana na D'Souza kwa sababu watu wataeneza uvumi kwamba mnadate. Kwa tatizo liko wapi sasa Leila? As long as hakuna ukweli wote basi sidhani kabisa kama nitayumbishwa na uvumi kama huo. Lakini hata kama ikiwa kweli bado sioni kwamba nitaathirika vipi na uvumi huo pia. Kandi, hebu kumbuka basi status yako jinsi ilivyo hapa chuo. Kivyovyote vile lazima uathirike kwa kushusha hadhi yako. Hivi unawezaje kudate na mtu kama D'Souza? D'Souza huyu huyu aliyekataliwa na hasimu wako Nisha. Sasa si utachekwa jamani? Yaani umkatae Baisa sukari ya walembo kisa D'Souza? Hapo utachekwa rafiki yangu. Ni bora hata utoke na Eda utaongezea ufaulu kwenye mitihani yako kuliko hata huyo D'Souza. Leila, abe, umetumwa na Baisa au Edison? Hapana, nimeongea tu kwa mtazamo wangu tu, maana aibu yako ni aibu yangu pia. Nisikilize Leila. Ukirudia tena kuzungumza mbele yangu neno lolote ile baya kuhusu Eli, basi urafiki wetu utakumeishia hapo hapo. Nimeshakuambia yule ni kaka yangu, kwa hiyo muheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Lakini kama utashindwa kumheshimu, basi naomba usimdharau mtu nayempenda mimi. Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, maana sio kwa hasira hizo ndizonikunjia hapa. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Kendi na Leila wakati wanaelekea zao darasani. Umeona bana. This is SOL, Suspicion of Love, kusimamishwa kwa upendo, iliyotungwa na Heri D'Souza, Silent Killer, na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Basi unaambiwa masaa kadhaa baadaye ilikuwa tayari yapata majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ule muda wa makutano ya kujisomea kati ya Heri na Kandi uliwadia. Hakuna mtu ambaye hakufika kwa wakati katika eneo la makutano. Heri alikuwa ni wa kwanza kufika eneo la tukio na dakika 2 baadaye Kandi alifika. Walikutana kwenye kimbweta kimoja kilichokuwa karibu na maabara ya kompyuta ya chuo, Computer Lab. Hapo ndipo walipokuwa wamepanga kufungua darasa lao na kuanza kufundishana kama walivyokubaliana. Kandi alichukua jukumu la kumfundisha Heri yale ambayo yalifundishwa kwenye vipindi vya darasani. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa kijana Heri kupata nafasi ya kuwa karibu zaidi na mwanadamu mwenye uzuri wake Kandi Kasim. Kwa hakika ilikuwa ni nafasi adhimu sana upande wa Heri, ukizingatia wanaume wengi walitamani sana nafasi hiyo lakini waliikosa. Uso kwa uso, macho kwa macho, mdomo kwa mdomo, pindi ilikuwa ni kati ya mwalimu Kandi na mwanafunzi wake Heri. Katika kipindi hiko ndipo Heri alipoweza kupata wasaa mzuri wa kuitazama vyema sura ya mtoto wa kike. Macho, pua na mdomo wa Kandi ulimfanya mtaalamu ashindwe kabisa kuweka umakini mkubwa kwenye somo alilokuwa anafundishwa. Ukweli ni kwamba ile siku ya kwanza kuweza kuelewa chochote kile zaidi ya sura ya mtoto wa kike tu. Huo ndio ulikuwa mwanzo kabisa wa urafiki wa Heri na Kandi pale chuoni. Ile ratiba ya kufundishana ilikuwa inaendelevu tu kwa wiki nzima ambayo Heri hakuingia darasani kwa sababu ya kutumikia adhabu. Kandi alijitahidi kwa nafasi yake kumfundisha Heri kile alichokuwa amekielewa darasani, ikiwa ni kama tu sehemu ya kulipa japo theluthi ya wema aliyotendewa. Licha ya wiki moja ya adhabu kumalizika, lakini ukaribu wa Heri na Kandi haukuvunjika. Wawili hao walijikuta wanaendelea kujisomea pamoja kwa ajili ya maandalizi ya mitihani.
Ni wiki moja tu ndio ilikuwa imebakia kwa wanachuo kuweza kufanya testi yao ya muhula wa kwanza. Ni testi iliyokuwa imefanyika kabla ya kufanya mtihani wa mwisho wa kumaliza muhula, yani University Examination, wenyewe wanaitaga UE. Lakini sasa ule ukaribu wa Heri na Kandi ulizua gumzo kubwa ndani ya chuo. Uvumi ukaenea kwamba Heri na Kandi ni wapenzi, jambo ambalo likapelekea wanachuo kumdhihaki sana na kumkebehi Kandi. Ni kama vile kilikuwa ni kituko cha mwaka kwa mwanadada Kandi kuweza kukubali kutoka kimapenzi na Heri. Wenyewe walipokuwa wameulizwa waliweza kukanusha habari hizo kwamba hazikuwa na ukweli wowote. Kila mmoja alijibu kwamba wao ni marafiki tu na wala hakuna mahusiano mengine. Vichwani mwa watu ilikuwa ni kama vile inakuja alafu inakataa kuambiwa kwamba Kendi ni mchumba wa Heri. Ilikuwa inakuja kwa sababu wawili hao walikuwa wanajisomea pamoja kila siku nyakati za jioni au usiku. Lakini pia ilikuwa inakataa kwa sababu ya hadhi zao zilikuwa zinatenganishwa na mstari mpana sana. Kendi alikuwa ni mzuri kuliko madada wote pale chuoni. Ni mtoto wa kishua anayemiliki gari lake la kutembelea, mavazi ya gharama kubwa, maarufu, ana akili za darasani na gharama za msuko wake wa kichwani ni msosi wa wiki nzima wa Heri. Upande wa Heri yeye hakuwa na chochote cha kujivunia kwa sababu hakuwa na kipaji chochote na hata hali yake ya kiuchumi ilificha kabisa sura yake ya uhandsome. Unaona bana? Basi unaambiwa siku zikasonga, hatimaye ukawadia ule wakati wa wanafunzi wa chuo kufanya testi ya kwanza ya muhula. Testi ikafanyika salama ndani ya wiki moja na maisha mengine yakaendelea wiki ya pili. Hakukuwa na muda wa kupoteza kwa wanachuo zaidi ya kuendelea kujiandaa na mtihani wa mwisho wa kumaliza muhula wa kwanza wa masomo. Kelele na maneno ya watu hayakufanya ukaribu wa Kandi na Heri kusambaratika. Wao wakaendelea kuwa pamoja hasa hasa kwenye nyakati za kujisomea. Walibadilishana mawazo mbalimbali kwenye masuala ya elimu. Kwa kiasi fulani walijuana, lakini sio kiundani zaidi. Hawakuwahi kabisa kujadili kuhusu masuala ya familia zao na maisha yao kwa ujumla. Ni kama vile wote walikuwa hawapendi kujielezea uhalisia wa maisha ya nyumbani kwao walipotoka. Siku zikasonga kwa kasi sana na hatimaye ukafika kile kipindi cha wanafunzi kufanya mtihani wa mwisho wa kumaliza muhula wa kwanza. Mitihani hiyo ilichukua takribani wiki moja hivi mpaka kumalizika kwake. Tamati ya mitihani hiyo ilimaanisha uwepo wa likizo ya mwezi mmoja kwa wanachuo wote. Miezi minne ilitosha kabisa kutamatisha na kufunga muhula wa kwanza wa masomo. Wanafunzi wa chuo walianza kurudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko kabla ya kurudi tena chuoni kuendelea na muhula wa pili ambao ndo muhula wa mwisho kabisa wa kumaliza mwaka wa masomo. Ulikuwa ni muda wa watu kutengana na marafiki pamoja na wapenzi wao kwa wale ambao walikuwa wanatoka mikoa tofauti. Heri akarudi mkoani Tanga kwao, Lugiko akarudi Morogoro, Kandi akabaki pale pale Kilimanjaro kwa baba yake, Nisha na Baisa wakarudi kwao Dar es Salaam. Edison akarudi kwao Tanga. Baada ya kufika mkoani Tanga, Heri hakuwa na muda wa kupumzika. Alipokea mzigo wa viatu kutoka Dar es Salaam kwa kaka yake, kisha akaanza kuuza mitaani kama kawaida yake. Mtaalamu alijikita kwenye uuzaji wa vitu vya kike kwa kuzingatia soko. Bila kujali elimu yake, aliamua kuingia nyumba kwa nyumba kuuza viatu kwa ajili ya kupata pesa ya matumizi kule chuoni. Ilimlazimu kufanya hivyo ili ampunguzie mzigo kaka yake ambaye alikuwa anamlipia michango na ada ya shule. Mchana kutwa alipigwa na jua kuzunguka mtaani, ila nyakati za usiku alikuwa anajisomea. Aliwekeza akili nyingi kwenye masomo kwa kuwa aliamini ile ndio ilikuwa njia pekee ya kujikomboa na kuikomboa familia yake kutoka kwenye dimbwi la umaskini. Lakini pia hakuna siku iliyopita bila kufanya mawasiliano na Kandi. Wakaendelea kuwasiliana huku akipiga stori mbalimbali kuhusu masomo na mwelekeo wa dunia kwa ujumla. Kwa namna fulani walikuwa wanatamani kuonana kwa kuwa walishazoeana sana kwa pamoja. Ndio hivyo hakukuwa na namna zaidi ya kusubiri chuo kifunguliwe ili wakutane tena. Likizo ikaendelea kuwa murwa huku maisha yakiendelea kama kawaida. Ilikuwa imebaki siku tatu tu kabla ya vyuo kufunguliwa. Heri na Edison walikutana uso kwa uso ndani ya mitaa ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Muda huo Heri alikuwa kwenye harakati zake za kuuza viatu, na kwa namna alivyokuwa amechakaa ilikuwa ni vigumu sana kuamini kama jamani mwanafunzi wa chuo kikuu. Heri alimchangamkia Edison kwa kumsalimia kama kijana na mwanafunzi mwenzake, lakini Edison alitikia salamu kana kwamba alikuwa hamfahamu Heri. Alifanya kama vile hakuwahi kumfahamu yeyote yule, hivyo hakutaka shobo, akaendelea na mishe zake. Ukweli ni kwamba Edison alikuwa na dharau kuliko hata Baisa. Unaambiwa alilinga kwa kuwa alikuwa bora kwenye taaluma katika darasa lao. Maswali ya mitihani yalionekanika kuwa ni magumu kwa wengine, kwake alitii amri. Baada ya Edison kumpotezea Heri, Heri naye aliamua kuendelea na biashara yake. Punde tu baada ya Edison na Heri kuachana, Edison alivuta simu yake kisha akampigia Baisa.
Huko Dar es Salaam, Tanzania, ndani ya studio moja maarufu kabisa jijini Dar es Salaam, alionekanika Baisa akirekodi wimbo wake wenye hisia kali za mapenzi. Wimbo huo ulikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya Kendi. Baisa alivaa headphones kubwa kichwani huku akiwa anaimba kwa hisia kali huku machozi yakimtoka. Baada ya muda alimaliza kurekodi kisha akawa amevua headphones na kukaa kwenye kiti. Muda huo alikuja kugundua kwamba simu yake ilipigwa na rafiki yake Edison kwa zaidi ya mara tatu. Jambo hili likamshtua sana, hivyo akaona bora ampigie. Lakini sasa kabla hajampigia simu yake ilipigwa na mpigaji alikuwa ni yule yule Edison. Basi Baisa akapokea simu chap chap. Wa Baisa, unafeli wapi mwanangu? Muda wote na kupigia simu hata upokei. Au ulikuwa na mtoto mzuri ghetto nini? Hapana mwanangu, mtoto mzuri atoke wapi tena wakati sasa hivi unajua moyo wangu mimi upo kwa Kandi tu. Sema nini mwanangu? Nilikuwa niko studio hapa narekodi wimbo. Ila jana si nilikwambia kwamba leo nakuja kurekodi mwanangu? Huwezi kuamini mwanangu. Mzigo umekamilika na nafikiri kwamba Kandi akisikiliza wimbo basi lazima nipende tu. Nakubali sana mwanangu. Unaga kazi mbovu. Mimi kama cha wako hapa nitahakikisha kwamba na usambaza na kupromote chuo kizima ili wajue sisi ni akina nani. Yaani Baisa wewe ndo unafanya marafiki zako tunapanda chati pale chuo naise. Mademu wazuri wanatushobokea hatari na tunajipigia tu bila hata kutumia nguvu yani. Mwanangu, kuhusu Kandi niachie mimi. Nitahakikisha kwamba yule demu anakuwa wako na unajipigia tu mpaka uchoke. Si macha yako utafanya hiyo kazi mpaka shemeji aelewe. Na mimi nasema mtakayefanikisha kumfanya Kandi kuwa wangu basi nitamnunulia chakula mwezi mzima au semester nzima, muhula mzima yani. Mwambie Satima na Mariki pia muingie kazini bwana. Hakuna shida mani, hilo limeisha mbona. Sasa nilikuwa nimekupigia kukupa habari mpya. Yaani mpya tena ya moto kabisa, yani bado hata haijapoa na ipo kwenye maganda. Habari gani hiyo mwanangu? Mbona unaanza kunitamanisha hili? Ni kuhusu yule mpinzani wako yule. Mpinzani gani tena huyo? Si yule Sauza? Hebu acha ujinga basi. Tangu lini mimi nikawa na mpinzani maskini na mshamba mshamba kama yule? Mtu hajui hata kuvaa alafu unasema kwamba mpinzani wangu. Hebu acha basi kunikosea heshima mani. Rekebisha hiyo kauli yako. Okay, poa. Sorry mani. Poa, nimekusamehe. Niambie amefanyaje tena huyo boy yani? Au umemuona na Kandi huko Tanga? Wapi? Nimekutana naye peke yake tu muda huu aisee. Yaani mwanangu huwezi kuamini. Kumbe jamaa anauza viatu vya mtumba mtaani alafu amepauka na kuchakaa huyo kama sio mwanachuo mwanangu. Oye, usione watu wanacheka na kufurahia darasani kumbe wana maisha magumu sana nyumbani kwao mwanangu. Yaani huyo mwamba ukiambiwa kwamba ni mwanafunzi wa chuo kikuu takataa kabisa yani. Nafikiri hata Kandi mwenyewe angemuona hivi alivyo basi wasingeendelea kabisa kuwa na ukaribu naye yani. Edison, unasema kweli mwanangu? Ya, nimekutana naye muda huu nafikiri hajafika hata mbali bado. Vipi, umempiga hata picha? Hapana mani, sijampiga picha hata. Hata sijaona time naye yani. Asikiza mwanangu, mtafute haraka sababu hajaenda mbali na uhakikishe kwamba unampiga picha kwa namna yote ile. Ukifanikiwa kuipata hiyo picha na kutumia 100,000 sasa hivi, fanya chap mwanangu, hiyo picha ni muhimu sana kwa faida ya afya yangu mimi. Nye. This is SOL, Soul Suspension of Love. Kusimamishwa kwa upendo. Redi Sauza ndo mtunzi msikilizaji, director wenu kutoka Simulizi Mix, na ambaye nakusimulia niko nyuma mic hapa katika studio za Simulizi Mix. Na mpaka hapo kwenye sehemu ya pili sina la ziada. Natumai umeenjoy sana na unaendelea kuenjoy, na kama nilivyokuahidi movie ya kwanza kutoka hapa SMX Group itakuwa inatoka katika simulizi ya kusimamisha kwa upendo, yani kusimamishwa kwa mapenzi. Hivi ninavyokuambia inaenda kuanza kuchorwa script na kuandaliwa kila kitu kwa ajili ya kuiandaa movie hapa kutoka hapa SMX Group na SMX Film Production. Tutakuletea simulizi kwa njia ya movie ili upate kuona mapicha haya na kuenjoy sana. Nani wangapi ambao wanasubiri msikilizaji kupata movie kutoka Simulizi Mix? Basi tunisha comment yako hapo chini tupate kujua ni wangapi ambao mnaisubiria movie ya Suspension of Love. Kile tunasubiri movie, tuendelee kusikia story yetu msikilizaji, kwa sababu ndani ya SMX app sema tunapatikana sasa hivi. Ingia SMX pale ipate, na kama unatumia iPhone hatuja kuacha nyuma msikilizaji. Tucheke kupitia 0677062012 utapata kupata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kusimamishwa kwa upendo, Suspension of Love, SOL, Soul.